Taasisi ya utafiti nchini TARI pamoja na Bodi ya Pamba TCB kwa kushirikiana na shirika la mpango wa chakula duniani WFP kwa pamoja wamesaini mkataba wa mashirikiano ya kiutendaji katika eneo la mradi wa kuzalisha na kuongeza tija kwenye mnyororo wa thamani wa zao la pamba na mazao mengine ya vyakula vya lishe. Akizungumza baada ya kusaini mkataba huo, mkurugenzi mkuu wa TARI Dr. Geofrey Mkamilo alisema kuwa lengo kuu la mradi huo ni kutoa mafunzo kwa wakulima pamoja na maofisa ugani kwa lengo la kuongeza uzalishaji na tija wa zao la pamba, haswa kwa wakulima wanaolima zao hilo kutoka katika mikoa ya kanda ya Ziwa.
Lengo pia la mradi huu ni kuweza kutoa mafunzo ya wakulima lakini pia na maafisa ugani kwa lengo hilo hilo la kuongeza uzalishaji na tija hasa kwenye hili zao la pamba. Lakini pia mradi huu unaangalia mnyororo mzima wa thamani wa zao hili la pamba ili zao hili liweze kuchangia katika uchumi hawa wakulima wetu hasa katika maeneo yanayolima sana pamba katika ukanda huu wa Ziwa. Sasa leo hii tumesaini mkataba makubaliano kwa ajili ya utekelezaji wa huu mradi kati ya Taasisi ya Utafiti wa Kilimo Tanzania na pia WFP, yani World Food Program, lakini pia tumekuwa na bodi yetu ya pamba kwa pamoja ili kuweza kusaini tuweze kutekeleza huu mradi. Na tunataka pia kuchukua nafasi hii kushukuru serikali ya Brazil ambayo ndio imegharimia, imetoa fedha kwa ajili ya kuendeleza zao hili la pamba. Lakini pia tunataka kushukuru na wote ambao watakaotekeleza huu mradi wakiwemo World Food Program, lakini pia na wadau wengine kama bodi ya pamba ambao kwa pamoja tutakuwa tunatekeleza huu mradi, lakini na wadau wengine watashiriki, hasa halmashauri mbalimbali ambazo mradi huu utahakikisha kwamba unafikia wale wakulima walioko katika maeneo hayo. Na tuna tegemeo kubwa sana kwamba baada ya mradi huu basi uzalishaji au tija katika zao la pamba itaongezeka, lakini pia na mfumo mzima wa kilimo mseto hasa kwenye zao hili la pamba nao utaboreshwa, lakini katika mnyororo mzima wa thamani kulingana na malengo ya huu mradi.
Kwanza niseme kwamba nashukuru sana kwa nchi ya Brazil kwa kushirikiana na World Food Program na taasisi ya utafiti Tanzania ya kilimo kwamba kutakuwa katika zoezi la leo la kusaini mkataba wa kufanya kueneza teknolojia katika kilimo cha pamba, na hasa kitakuwa ni kilimo cha pamba lakini pamoja na mazao ya chakula, food security, kwa ajili ya wadau ambao watahusika. Tunajua leo ni siku nzuri kwa nchi ya Tanzania na hasa kwenye zao la pamba ambalo kimsingi limekuwa na sehemu kubwa ya wadau wengi ambao wanalitegemea hasa kiuchumi. Na kama unavyofahamu, zao pekee haliwezi kuwepo bila utafiti, na utafiti ndio umesababisha ile zao kuwepo na tunaendelea kutegemea utafiti. Ndiyo maana taasisi ya utafiti Tanzania ya kilimo inaendelea kutafiti mbegu bora za pamba na namna hiyo. Lakini si hivyo tu, ni pamoja na kuongeza thamani kwenye zao. Najua wakulima wengi wamekuwa kilima, lakini kinachotakiwa hapa ni kwanza ni kupata elimu ya kutosha katika kilimo hicho cha pamba na kuongeza thamani. Na sisi tunataka kuongeza thamani hadi masalia ya pamba. Kwa mfano wanaita cotton stalks. Yale masalia yale yanayobaki yanaweza kutengeneza vitu vingine vya kukupatia pesa kama briquettes na mengineyo. Lakini pia sio hapo tu, waweze pia kufahamu namna ya kilimo bora pamoja na kupata chakula kingine katika kuboresha kilimo chao. Sasa mimi niseme tu kwamba katika siku ya leo ninashukuru sana serikali ya Brazil kwa kushirikiana na taasisi hizo World Food Program, halafu na taasisi ya utafiti ya kilimo nchini. Lakini bodi ya pamba pia tupo kwa ajili ya kusimamia hilo zao liwepo na liendelee kuleta manufaa kwa wananchi.
Mradi huu unatekelezwa katika wilaya tatu. Wilaya ya kwanza ni wilaya ya Magu, wilaya nyingine ni wilaya ya Mkwimba na wilaya ya Misungwi, na kila wilaya zimechaguliwa AMCOS tatu. Kwa hiyo jumla tuna AMCOS 9 ambazo zitatekeleza mradi huu, na lengo mpaka mradi uishe ni kuwafikia wakulima 2800 mpaka 3000. Na baada ya hapo matokeo ya mradi huu au ya utekelezaji wa mradi huu yatasambazwa pia kwa wakulima wengine ambao wako nje ya wilaya za mradi ili na wenyewe waweze kunufaika na mradi huu. Kwa hiyo sisi kama utafiti, kama tunavyosema kwamba utafiti lengo lake ni kuongeza tija. Na kwa nini tunasema tunaongeza tija? Tunaongeza tija kwa sababu Tanzania tunaongelea au tunaongelea uchumi wa viwanda, na uchumi wa viwanda unahitaji malighafi ambayo kwa kiwango kikubwa yanatokana na sekta ya kilimo. Sasa huwezi kuwa na malighafi ya kutosha bila kuwa na kilimo chenye tija, na huwezi kuwa na kilimo chenye tija bila utafiti. Sasa kwa pamba tunajua pamba inatumika kutoa malighafi kwa ajili ya viwanda vyetu vya nguo pamoja na kusafirisha kwenda nje. Kwa hiyo haya yote yatawezekana tu kama tutakuwa na kilimo ambacho cha pamba chenye tija ambacho kinatokana na utafiti.
Aidha, katika hatua nyingine, mkurugenzi mkazi wa WFP Bi Sarah Gordon Gibson alisema kuwa ndani ya mfumo wa ushirikiano wa kusini kusini, mradi wa Beyond Cotton unalenga zaidi kubadilishana uzoefu na maarifa kati ya Brazil na Tanzania katika mustakabali unaolenga kuongeza tija katika eneo la zao la pamba na mazao mengine, ikiwa ni pamoja na kuwaunganisha wakulima katika masoko ya ndani na nje ya nchi. Nikiripotia Daily News Digital kutoka jijini Mwanza, mimi ni Cyprian Magupa.